Mtazamaji wa Ayoma TV, kama ambavyo unaona klabu ya Young Africans ambao wamefika hapa mjini Mbeya kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Nelson Mandela. Africans ndo hapo wanaingia. Young Africans wana Saido Ntibazonkiza, mechi ya mwisho akiwa na performance nzuri sana. Unamuona mtu kama Heritier Makambo ambaye alifunga hat-trick ya mchezo wake wa mwisho, lakini pia Paul Godfrey, Faridi Musa, Yasin kama ambavyo unaona Juma Shaaban, viongozi Heritier Makambo, unaona kabisa na baadhi ya viongozi ambao wamewasili. Kikosi hichi kuna watu ambao watawakosa. Faisal Salum Feitoto unamuona pamoja na Jezi Morocco, Fiston Mayele akiwepo ndani kabisa. Fiston Mayele njo Fiston Mayele ambaye ameambatana na timu kuelekea nafasi nyingine tena kwa Young Africans ambao wanakwenda kucheza mchezo wao mwingine. Fiston Mayele, umeona Fiston Mayele ambaye Young Africans kwenye gari lao kama ambavyo unaona wanaingia kwenye basi lao. Tunaangalia uwezekano ambao tunaweza kumpata kiongozi yoyote. Coach. Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba hivi sasa hii ni airport ya hapa Songwe kama unamuona Young Africans wakija, lakini pia wameambatana na wasanii kadhaa kuelekea tuzo za Film Festival. Wasanii kadhaa ambao wamewasili na ndege ambayo wamekuja nao pamoja na klabu ya Young Africans ambao wamefika hapa Songwe kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Wakiwa katika usafiri wameambatana na pamoja na baadhi ya wasanii ambao wamewasili leo kuelekea tuzo za Tanzania Films Awards ambazo zinakwenda kutolewa tarehe 18 mwezi Disemba mwaka huu 2021. How do you see the environment and then when you prepared for next game against the
We prepare with too much, very serious, very serious. And I know it's tough game. Inshallah, everything is okay, inshallah.
So what you say to the fans? What you can say for the fans?
Inshallah, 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 we win the 3 points, inshallah.
Okay.
Inshallah.
So for now, you welcome in Mbeya. It's not your first time here.
Thank you. Yes.
How your preparation?
It's not my first time.
It's not your first time. So what the preparation maybe for young Africans to lose some of the players maybe through injuries? What your views?
No, inshallah, we will go with confidence for winner for 3 point. We need 3 point. It's very important.
Thank you, coach.
Thank you, no problem. Thank you.
Maandalizi yako vipi kuelekea mchezo na Tanzania Prisons? Labda safari iko vipi?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Mbeya. Sasa hivi tunaelekea hotelini, lakini maandalizi tushafanya Dar es Salaam. Huku tulikuwa tunafanya safari, kwa hiyo tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Kesho tunakwenda Sumbawanga. Tumejiandaa vizuri.
Hebu tuambie, kesho mtaingia Sumbawanga, lakini sasa hivi mpo Songwe hapa.
Yeah. Yeah. Mashabiki wa Mbeya wapo hapa, nafikiri unawaona, na unajua Yanga ni timu ya wananchi, ndio? Kwa hiyo kila mahali inapoenda wenyewe wapo wenye timu yao. Sisi kama vile tunakuwa tumekabidhiwa tu, lakini wenye timu yao wapo kila mahali. Kwa hiyo hapa Mbeya wapo kama unavyowaona, na tukifika Sumbawanga vile vile wapo wenye timu yao. Wanasubiria huo mtanange tu wa Jumapili.
Shukrani sana.
Asante.
Unaona hapa tupo katika eneo moja hapa Mbeya julikana kama Mbalizi, lakini pia hoteli ambayo wamefikia Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga amefikia hapa katika hoteli ambayo unaiona hapo mbele. Sorry. Yanga amefikia hapa katika hoteli ambayo unaiona hivi sasa na mashabiki ambao unaona wako nje wakiendelea kutazama timu yao wakimwona Fiston Mayele ambaye inasemekana kwamba ni majeruhi na ameelezwa hivyo.
Lakini kwenye msafara huu wa Young Africans Fiston Mayele yupo, kama ambavyo unaona Fiston Mayele yupo, tukiwa airport na baadhi ya mashabiki ambao unawaona katika maeneo haya ambayo tumefika. Ongeza Mungu. Mungu Mungu. Kwa hivyo unavyoona mashabiki ni wengi sana wamejitokeza katika maeneo haya ya Mbalizi. Ndani kabisa unaona Young Africans, unaona baadhi ya wachezaji ambao unaona Dickson Job, hao ndio Young Africans pa Songwe.
Najisikia vizuri sana, yani na furaha ya ajabu mwanangu.
Nikwambie Yanga ishakuja hapa mjini.
Bwana, mimi naipokea kwa furaha kubwa na matokeo ninaamini tuna matokeo makubwa sana na tunashinda, na hao na wajiandae kisaikolojia kwa sababu Yanga iko vizuri sana hizi.
Fiston Mayele ndani, Makambo ndani, Faisal Salum yupo ndani, unazungumziaje?
Hapo sina cha kuzungumzia kwa sababu umeongea mwenyewe, Mayele ndani, Aucho ndani. Yaani hapo tunaenda ni kuhesabu magoli. 1, 2, 3, sio chini ya 3, ni kuanzia 3 kupanda juu.
Mnaweza kweli Tanzania Prisons waliwasumbua msimu uliopita katika uwanja ule ule.
Baza Tanzania Prisons hawatusumbui. Hawatusumbui kabisa, yani ila wanabahatisha, ila kusumbua hawawezi na hawatatuweza kabisa. Na waahidi yani kabisa hawaisumbui. Wanaisumbua Simba.
Mnakuja kwa mara nyingine tena hapa Mbeya na safari nyingine baada ya kupata ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza. Safari hii Tanzania Prisons ambao wanaonekana wagumu sana kwenye mechi zenu. Hebu tuambie, na Yanga ndio imefika hapa. Wewe kama shabiki umepokeaje timu yako?
Bwana, mimi timu yangu nimepokea kwa furaha kubwa na ninaamini walikuja kucheza dhidi ya Tanzania na nili Mbeya Kwanza, tulipata ushindi mzuri ambao hata wale wa Mbeya Kwanza hawakutegemea. Na hivyo itakavyokuwa kwa Prison hawatategemea matokeo ambayo watayapata uwanjani.
Sasa mwingine shabiki mwingine wa Yanga yuko wapi? Hebu tuambie, Yanga ishafika mjini hapa, unajisikiaje kuona timu yako ipo hapa tena?
Yaani nasikia furaha sana, ndio maana natabasamu peke yangu, kwa sababu kikosi kilichopo mwaka huu ni kizuri sana. Kila mtu akiona Yanga lazima awe na hofu kwamba timu babe Tanzania imeingia katika mkoa huu, tutafanyeje? Tutatulia. Kila mtu kwenye kona anatulia. Amani inapatikana kwa mshabiki wa Yanga. Mimi nina amani kabisa. Simba hapa walipo saizi, kila mmoja anajiuliza hivi kwa matokeo ya Yanga haya tufanyeje ili Yanga tumpiku? Hawawezi. Simba wenyewe wanajiuliza kila siku, sisi Yanga hatujiulizi kwa lolote, kwa sababu Fiston Mayele akikosekana, Makambo yupo juzi ametupia, wenyewe wamemuona, walikuwa wanasema amepoteana. Ambaye anasema Simba ipo vizuri, hayupo. Kila mmoja anasema Simba yetu bwana, mwaka huu inapwaya sana.